Usiniguse. Usiniguse.
Yaani wakati mwingine ninatia huruma, yaani sijui, yaani jamani. Uinuke bana wewe. Hebu inuka.
Hey, don't touch.
Yaani kelele wewe uone aibu bwana wewe.
Don't touch my body, baby.
Don't touch nini? Hebu inuka uingie ndani bwana.
Don't touch my body, baby.
Hebu inuka. Usiku haya mwanaume gani uko na haya kwa wanaume wenzio?
Don't touch.
Hebu inuka bwana twende ndani.
Don't touch my body. Don't touch my body, baby. Hii haina deni.
Haina nini?
Haina deni. No disturbance katika our studio.
Tukamalizie kwa ndani.
Wewe. Come on. Come on.
Wewe sisi tujue. Sisi ni wakubwa wa mtaa huu, tujue.
Alafu hata ndevu usioni, hata ndevu usioni.
Unakutana wakolongo wakubwa, unapita usalimii.
Unapita usalimia. Adabu hii umefundishwa na nani?
Basi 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 basi, shikamoo wakubwa.
Hiyo shikamo yako, kama shikamo yako kama mbali, kama mali, chukua tia katika boxer ifungie.
Sasa kumbe mnataka nini? Si salamu?
Wewe nenda bwana.
Ah,
Ni mjinga.
Salamu hiyo hailazimishwi, tunakufundisha siku nyingine.
Huyu ni mjinga, ni mpumbavu, ana akili, ana akili.
Ukikutana na wakubwa,
Sasa nani mpumbavu?
Wewe ni mjinga pumbavu.
Nani mpumbavu?
Una akili, nenda.
Nani mpumbavu?
Unafanya nini? Unafanya nini?
ungekuwa wewe sio mpumbavu ungesalimia, ila wewe ni mpumbavu kwa sababu hujasalimia. Unataka kusema nini?
Ah, mnakunywa mapombe ya kizamani.
Nani anakunywa pombe ya zamani?
Ni ya kizamani, mambo ya kijijini.
Nani anakunywa pombe ya zamani? Nani anakunywa pombe ya zamani?
Bombe
Unakunywa wewe?
Mambo ya kijijini, unakunywaje mapombe ya kizamani hayo?
Huyu wewe ni mtoto mdogo. Wewe ni mtoto mdogo. Yaani wewe huyu
Sawa, mtoto mdogo, lakini
wewe akili una. Utanipa wewe, utanipa kesi mimi wewe.
mapombe, mambo ya kizamani hayo, acheni.
hivi, anajua kama mimi nilishampiga, anajua nilishampiga,
Kumbukeni familia zenu. Ulishampiga mno, wewe utampiga nani wewe?
anajua nilishawahi kupiga, anajua nilishapiga mtu, anajua nilishapiga mtu.
Wewe utampiga nani? Acha pumbavu, kumbukeni familia zenu.
Nenda.
Wewe kwanza nilikuwa nimewastai.
Nenda, nenda.
Hivi
Mnakunywa mipombe ya kizamani. Sawa, nyinyi mambo zangu, lakini mnafeli. Mnakunywa hadi nalala mitaroni, ona. Mambo ya kizee mnakunywa.
unajua mimi nilishapiga mtu?
Sasa kama ulishawahi kupiga mtu mimi sijui, lakini mnakunywa mipombe ya kifala.
Nenda.
Mnazingua.
Bana, kiukweli ni kwamba wewe Tosha na wewe Kangomba, tabia zenu sizipendi. Mmekuwa walevi, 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 walevi kupindukia, kiasi kwamba mnajisahau majukumu yenu, mnajisahau kwamba mnatoka wapi, mnakwenda wapi. Hii tabia kiukweli siipendi. Nyinyi sio watu wa kunywa mpaka mkapoteza network mtaani, mnakuwa kituko, mnakuwa yani hamueleweki eleweki, mnajidhalilisha. Kwa nini mnafanya tabia hii? Na waulizeni nyinyi.
Bwana Kangomba.
Naam.
Umsikia bwana Tuwenao?
Mimi nimemsikiliza na nilipokaa kimya ajue kwamba ninamsikiliza na ninamuelewa.
Kwanza inatakiwa kwanza muache pombe. Sawa? Nyinyi mna familia. Wewe bwana Tosha.
Sawa bwana. Nimekuelewa. Mimi nimekuelewa bwana. Au vipi bwana Kangomba? Bwana.
Sawa.
Unajua bwana Tuwenao. Wewe enzi zako umevuta sigara.
Sikatai.
Wenzi zako umekunywa pombe.
Sikatai.
Na rosto ya pombe na sigara unaijua.
Sijafikia hatua yenu. Nyinyi mmezidi. Yaani kama ni mpira, refa anapuliza kipenga kabisa kwamba offside, mmezidi.
Basi sio sana, ingekuwa refa na meza filimbi ndio ingekuwa sana. Lakini kumbe anapuliza tu. Ah.
Masiala masiala, Kangomba nakwambia. Wewe una familia. Huyu usimpatishe. Huyu ana mke tu peke yake pale. Ana mtoto wala mjukuu, lakini huu sio mwanzo mzuri kwa kuwa na familia yako.
Bwana sawa. Mimi tumekuelewa.
Wewe una familia na kuelewa na kueleza kabisa kwamba wewe una familia, una mke, una watoto. Hasa mtoto wako yule nani Zoa Zoa ni mkubwa. Hivi unamfundisha nini yule? Eh? Si wa kufanya hivyo wewe. Wewe ulikuwa shehe mzuri tu hapo, unaweka kofia yako na ndevu kama hizi hapa. Safi tu. Una Ijumaa pale unatuhutubia pale, unakusikiliza elimu Qur'an umeisoma. Leo wa kufanya vitu vibweka kama vile kweli. Wake zenu wananifuata kunielezea kwamba mnafanya vitendo, yani mnakuwa walevi wa kupitiliza, mnalala baa, mara mna vituko mnavyovifanya mtaani, yani mnacheza cheza ovyo, yani pombe zikikoleta. Kwa nini mnafikia hatua hiyo ndugu zangu? Eh?
Mimi nimekuelewa. Sijui bwana Kangomba.
Bana, mimi nimekuelewa. Na kwa ujumla tunasema tumekuelewa.
Kuelewa. Maria. Unajua
Wewe mbona sikitika kwanza?
anajua anachokijua, anakijua. Yaani anakijua. Kuna mjinga mjinga mmoja hivi. Mpumbavu.
Kafanya nini wewe mpumbavu mpumbavu?
Anaitwa nani huyu? Nani huyu? Mjumbe huyu nani?
Tulenao
Tule nao.
Ah, yule mjumbe pale. Shamjua. Kafanya nini?
Yule jamaa ni mjinga mjinga sana. Yule jamaa anaingilia maisha yetu sisi. Mimi na bwana Kangomba anaingilia maisha yetu. Na sio kuingilia maisha yetu tu.
Basi anapenda mnavyoishi.
Sio kuingilia maisha yetu, anachimba mpaka mizizi.
tena kitu kibaya anachosema yeye, anataka sisi tuache pombe.
Anajifanya yeye ni mshauri.
Huko kafika mbali. Sasa mkiacha nyinyi pombe na wengine wakiacha, mimi nitakula nini?
Ndio maana nakwambia ni mjinga.
Nitaishi vipi?
Ndio maana tunasema yule ni mpumbavu,
Ha. Kidogo mngesema apunguze, mupunguze, sio muache.
Hata kupunguza. Wapunguze wao alko. Sio sisi kupunguza kunywa, wapunguze wao
Kama inawauma na wao waje. Tunawakaribisha.
yule anataka kutuharibia sisi life.
Inakuwa ipendezi mambo kama hayo.
Inakuwa don't spy my life.
Ah, yani mpaka muongee Kiingereza kweli imekupeni kabisa kumoyo.
Sasa
Pole sana.
Mama Hadija, ukisikia tupo selo
Salamu kafanya nini tena?
au ukisikia tupo monchwari, no, monchwari si kwenda tena yeye.
Monchwari anakwenda yeye, sisi tunakwenda
Jela.
Na hata jela hatuendi.
Yeye akienda monchwali nyinyi jela.
Na hata jela hatuendi.
hata huko hatuendi, kwa sababu sisi ni watoto wa mama.
Mnagoma.
Na tuna udugu na diwani, tuna udugu na mbunge, tuna udugu na mwenyekiti wa mtaa. Hata tupeleka nane jela.
Aluwatani, aluwatani mtau.
Asema jueni nyinyi hapa nani? Nyie kweli malwata ni mwenyewe nakubali.
Sasa Mama Hadija ataluona roho moto, atakiona cha mtema.
Ila mimi ugomvi sio shauri. Sio
Hakuna ugomvi humu 40 unaitwa mua.
kamtibu, mkamtibu lakini sio ugomvi.
Yule anatibiwa.
Tunaenda kumtibu, tunaenda kumtibu
Kangomba. Naona kama umeelewa sana.
Ameelewa wakati akijeisha kichupa hiki.
Mbona mdauta analamba tu, mdauta analamba tu, kuna kile ishi huyu.
Na kweli muda wote na kilambalamba. Bwana hata yeye hela ngapi siku ya tatu? Hiyo inaishia.
Mimi wananiita gari moshi, kweli na hizi nakwenda tu.
mwarobaini,
Pipa la taka.
mwarobaini. Sasa mwarobaini, wacha ukamtibu. Unajua nimekuita hapa mwanangu, Zoa Zoa, nataka niongee na wewe kwa sababu wewe ushakuwa mkubwa na huyo ndo mama yako na mimi ndo baba yako, Father House, mwenye mji huu. Kwa mimi ndo unisikilize sana, kwa sababu nakiwa umiliki mikoba yangu mimi. Jingine unatakiwa ufuate nyayo zangu.
Za kunywa pombe, si ndio?
Sio kunywa pombe, ila pombe akitaka kunywa mwache anywe, akatazwi. Ila mimi namfundisha maisha, kwa sababu mimi makamo wakati nina umri kama wa huyu, nyumbani kesi kila siku zilikuwa zinakuja kesi. Sasa hapa kesi hakuna. Sasa najiuliza kwa nini inakuwaje kwaje? Mimi nataka nipate kesi kwamba Zoa Zoa amembaka mtoto wa mtu hapo.
Mume wangu, hivi maneno gani hayo ya kumwambia mtoto?
Hata kwenye maredio wanasema sema naye, na mimi ndo nasema naye Zoa Zoa.
Kwa hiyo wewe ndio ulichoniti hapa.
Zoa Zoa, naomba uondoke. Nenda.
Haya, poa, mimi naondoka. Bye.
Wewe unamfundisha vibaya mtoto.
Hivi una matatizo gani? Ha?
Kwa nini?
Hivi ni maneno kweli ya kumwambia mtoto hayo?
Sasa mimi nisipomfundisha huyu, unataka amfundishe nani?
Yaani ni bora jirani amfundishe huyo mtoto kuliko wewe babake.
Fundishe jirani? Wewe na mimi namfundisha vibaya. Kwa hiyo uko tayari huyu atongozwe, utalizika mwana akitongozwa, mwanaume akitongozwa unalizika.
Hodi.